Nimepokea kama alivyosema, nimepokea kama walivyopokea watu wengine, nimepokea kama binadamu wanaelewa situation za maisha, lakini pia kuunga mkono na kutakia heri jitihada yake ya jambo analokwenda kulifanya ambalo natumai matarajio yake ni kufunga ndoa na ni jambo la heri ambalo wanapaswa kusapotiwa na kila mtu.
Wewe na Haji, kipindi cha nyuma watu walihisi kama mna tofauti kutokana na maneno ambayo yakiwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini baadaye tuliona ukimwombea msamaha Haji Manara aweze kufunguliwa kwa afya ya mpira wa Tanzania. Kipi kilikusukuma ukaona Haji Manara sasa adhabu yake palipofika panatosha? Na kweli wewe na Manara mlikuwa mna tofauti?
Siwezi kusema ni tofauti kwa sababu Haji ni muongeaji na mimi ni muongeaji. Kwa hiyo kuna wakati wakali wawili wakikutana freestyle za maneno inakuwa ni kawaida, lakini haimaanishi kama tuna vitu personal kwenye maisha yetu ya ndani yangu mimi na yake, na ndio maana leo nimeweza kuwa hapa pia. Lakini pia tukiachana na mambo yote, bado ana mchango mkubwa katika soka la taifa la Tanzania. Especially mimi wakati wa nyuma nilikuwa nafikiri mfano Simba na Yanga zilikuwa zipo kwa ajili ya kuangaliwa na wazee tu, lakini kupitia Haji ndio nikagundua kwamba mpira ni nafasi ya vijana na watu wote wanaweza ku. Kwa hiyo ana mchango mkubwa na niliona adhabu alopata ni ya muda mrefu sana, na washabiki zake wengi bado wana matarajio naye makubwa. Kwa hiyo niliongea katika hali ya kibinadamu kama ambavyo na mimi naweza kujihisi upweke nikiwa niko nje ya mipaka ya kazi yangu, kama sababu hazijulikani au ikiwa zinajulikana lakini sijapata usaidizi wa kuombewa msamaha au kufutiwa adhabu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niliongelea kwa kuwa ilinigusa kibinadamu na kuona ni mtu anahitaji kuonelewa huruma na kufikiriwa.
Rasmi leo unaenda kumuita shemeji baada ya kumvisha pete Zaylissa. Unazungumziaje mahusiano yake? Lakini pia uko tayari kumuita Haji shemeji maana kabeba mwamba kutoka Tanga,
Mwenyezi Mungu ajalie heri ifanikishe swala lao, watoke hapa liende. Tukifika hatua hizo nyingine basi tutaitana, lakini sasa hivi bado, kwa sababu ni mwanzo, hatuwezi kujua, bado kuna siku nyingi, si ndio bwana? Na sisi wote viumbe vya Mungu, kwa hiyo tusiongelee ambayo hayajulikani. Acha ivuke stage ya kwanza ije stage ya pili.
lakini ni rafiki yako.
Kwa maana vipi?
Yaani Haji Manara ni rafiki yako, mtu ambaye mnaweza kuwa mnapigana simu, mnashauriana.
Hapana, hatujawahi kushauriana, lakini ikitokea kuna sababu ya kutufanya tuongelee kitu na yeye anacho, sitashindwa kufanya hivyo. Kwa sababu sisi si binadamu bwana, tunahitajiana.
Na baada ya kukaa kwa muda mrefu bila kuingia ulingoni, unafikiri Haji Manara pia alishawahi labda kuambia kwamba tumekumiss kuingia ulingoni, akuangalie the way tunapokujua kwenye mapambano ni mtu ambaye unafanya vizuri?
Hajawahi kunishauri, lakini nafikiri ni kwa sababu anajua niko timamu kiasi gani katika ninachokifanya, na nafikiri mimi kama mchezaji huwa nahitaji muda mrefu zaidi wa kujifunza, kujiuliza, kujiandaa zaidi, kwa sababu kila mchezaji anakuwa na namna yake anavyoweza kujiandaa kukabiliana na vita. Kwa hiyo nafikiri mfumo wangu mimi ni tofauti na wa watu wengine labda, lakini sioni kama stage hiyo inahitaji kushauriwa na mtu au kuonekana sifanyi kitu kwa wakati. Nafikiri ni mwenyewe tu hesabu zangu. Kwa hiyo pia hana sababu sana ya kuingilia hilo, kwa sababu kama yeye ni mshabiki anapaswa kuwa nafasi ya ushabiki tu, si ndio? Ndio maana kuna washabiki na washauri.
Na.
Sawa, kuelekea pambano lako, zimebaki siku kadhaa, watu wanamuona Hasani huku, watu wategemea bonge kwa bado upo chaka, unaendelea kufanya kutengeneza mambo yako kwa ajili ya fight yako kubwa. Hii imekaje?
Nimejiandaa vizuri sana kwenye maandalizi yangu, kempu yangu, na hata hivyo nimetoka leo, nimefika hapa, nimekuja kwa sababu ya jambo la huyu bwana, na kesho nitarudi nyumbani kuendelea. Kwa hiyo sifikiri kama siku ya leo imepunguza chochote katika maandalizi yangu, na hata hivyo nimekuja mapema na nilikuwa Pulse gym yangu pale, nimetrain vya kutosha na kocha Kanda Kabongo. Kwa hiyo naamini utayari ninao, lakini nilikuja leo kutokana na heshima ya hii siku, lakini tumtakia heri katika safari yake ya maisha mapya na binti aliye naye sasa.
Sawa, so, Hasani, mashabiki zako wana hofu kuelekea katika pambano lako. Tumeona Sultan unaweka vikwazo ama unaweka kila siku ya amka unatoa idea mpya. Wachambuzi umewamention, unataka timu ya Nyambaya, lakini pia umemtaka commentator ama bondia anatakiwa kuchambua pambano lako ni Ibrahim Class, ni Nasibu Ramadhani, utaki bondia yote mwingine. Hii ina maana gani na nini target yako kwa kile ulichokizungumza kumention Nasibu kuwa commentator kwenye pambano lako?
Nasibu Ramadhani ni boxer mwenye IQ kubwa sana na namheshimu sana uwezo wake kwenye ringi na nje ya ringi, lakini ni boxer ambaye anaweza kuiongelea reality ya boxing inavyoonekana uwanjani. Kwa bahati mbaya zaidi, maboksa wengi ambao wanaamini wanalazimika kuwa na vita na mimi, wanaamini wao ni bora zaidi yangu. Sasa kwa nini umtafsiri mtu ambaye wewe umemzidi kila kitu asitafsiriwe na watu wengine ambao hawajui chochote? Kwa hiyo sioni kama ilikuwa ni sababu ya msingi, kwa sababu mimi sijui kwa level yangu, wao wanajua kwa level zao. Kwa hivyo kila mmoja afanye kazi katika mitikasi yake, sio tusishabiane. Yaani usitafute pambano langu utafute upepo wa kutelezea. Yaani wewe tafuta bora wenzako wasimulie, na mimi natafuta viazi wenzangu watanisimulia. Kwa hiyo nimempa heshima kwa sababu naamini ana IQ kubwa, na akielezea boxing anaelezea kwa ustadi inavyoonekana, sio kuelezea vitu ambavyo anavijua yeye lakini ambavyo havionekani pale. Especially nimeamua kufanya standard boxing nzuri ambayo nafikiri nimejiandaa kwa muda mrefu. Kwa hivyo nafikiri sihitaji mkufunzi mzuri sana kupata kuelewa nini nimejiandaa nacho siku hiyo, kwa sababu hata ambaye hana akili ya ngumi atajua boxing nzuri ni ipi siku hiyo.
Na baada ya kukaa kimya sana though box ya Afrika pamoja na Tanzania, wadau wengi wanasema kama imeporomoka fulani kutokana na wewe kuwa namba moja kwa muda mrefu, lakini this time umekuwa ni mtu ambaye hauingii ulingoni mara kwa mara, ndio maana ume drop. Una promise nini mashabiki zako kuingia kwenye ringi namba moja?
Kwanza nashukuru kama kuna wakati unafika washabiki wanajua kama na mchango gani kwenye boxing. Nashukuru hilo, lakini kuna wakati inabidi ujipe muda, uwape nafasi watu wengine. Vijiti vina nafasi ya kila mtu kukimbia nacho kwa wakati wake. Kwa hiyo wamefanya walivyofanya, na mimi nafikiri ni wakati wangu ambao walihisi labda nimemalizika. Hapana, huu ni wakati wangu. Na katika kitu ambacho sijawahi kudharau katika maisha yangu ni mazoezi. Mara zote naamini kama laitani watu wangekuwa wanajua kwamba watakufa mwaka 2027, hukuwa na haja ya kufanya ibada tangu ukiwa mdogo, kwa sababu unapofanya ibada ni kwamba unajiandaa, hujui mauti atakukuta lini. Kwa hivyo ninapofanya mazoezi, nafanya mazoezi kama ambavyo sijui mauti yatanikuta lini. Yaani itakapotokea vita ndipo nitakapopigana. Kufa kwa imamu sio mwisho wa kufanya ibada. Kwa hiyo kuitalafiana na promota au kutokuwa na promota hainifanyi nikate tamaa, kwa sababu bado karia yangu ina sifa kubwa na nina uwezo mkubwa wa kupigana, na nafikiri hiyo itanifanya kuendelea kwa madhubuti zaidi katika ambacho nakifikiria.
Na pia
Kauli yako dhidi ya Twaha uliimaanisha ama ulikuwa ni sehemu ya promotion ya kuelekea katika pambano lako la Zanzibar la tarehe 27?
Sipendi kuliongelea hili iwe kama ni chuki, lakini pia kwa bahati mbaya mimi sio aina ya watu wanaopenda kuishi kwa kiki. Yaani sipendi kutembelea jina la mtu kwa kuamini atanisogeza sehemu, kwa sababu tayari kuna watu wanategemea jina langu liwasogeze sehemu, umeelewa? Kwa hiyo ikitokea it's okay, lakini haitatokea tu kama ambavyo zimezoea kutokea mechi nyingine. Lazima watu watie udhu kwanza, tukae chini tukubaliane na tuone itakavyokuwa ina happen.
Hutaki gari? Kwa nini hutaki gari?
Kila mtu ana kitu anachokitaka kwenye maisha, kila mtu ana ndoto zake. Kuna vitu vingine ni vya thamani lakini havinunuliki kwa pesa. Kwa hiyo sio lazima kwamba gari ndio iwe zawadi yako ya kumpa kila mtu anayepigana, sio bwana?
Na baada ya kufungiwa kipindi cha nyuma kidogo, Mwana FA ambaye ni naibu waziri wa sanaa na michezo